In 2017 aliyetuokoa ni Uhuru Kenyatta, akatumia mamlaka kama rais, akasema hii barabara ni lazima ijengwe, na ndio sasa imefika Kitui. Tumpigie Uhuru makofi jamani. Lakini yule aliweka break, mwenye kuweka break kwa sababu anaona Wakamba ni kama wanyama, hawahitaji kusafiri kwa njia iliyo safi, alikuwa ni Ruto, na huu ni ukweli mkuu, ukweli mtupu. Sasa ndugu Raila, maombi yangu mimi kama nitakuwa waziri mkuu wako na dada ambaye ni Martha Karua akiwa deputy wako, mimi nitahimiza hiyo serikali ya baba ihakikishe dual carriage way kutoka Nairobi mpaka Mombasa. Watu wetu wamekufa. Wangapi wanaunga mkono mawazo hayo? Because this is how we will grow this economy. An urgent, in fact, kama ingewezekana, wekeni vuvuzela, wekeni vuvuzela. Ingewezekana, we would even make it within, get a contract in place within the 100 days. But I know building a road takes a little while. But we need to be able to prioritize dual carriage ya Mombasa Nairobi. Alafu hii barabara ya kutoka Kibwezi kesho itakuwa Mutomo, kutoka Mutomo mpaka Kitui. Hata President Uhuru mwenyewe was supposed to come and launch it. Kwa yule naibu yake alikuja akasema ni yeye alileta, na yeye ndiye alikuwa anakanyagia. Na hiyo ni ukweli mtupu. Sasa hii barabara inaelekea Mwingi. Before Mwingi, my brother, the fifth president. Kutoka hapo tuweke kila bidii because you know the routing very well. Mpaka Usweni, mpaka iende Isiolo, tuunganishe barabara ya Isiolo Moyale ili hii barabara ya kuunganisha Ethiopia na Kenya iwe realistic. Kwa hivyo Kibwezi nawashukuru, nimeona ule mtaa hapa main mtaa very smart.